Vipi, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza kachumbari rahisi na haraka haraka nyumbani. Utachukua kitunguu maji chako, utakiosha na chumvi na maji kutoa ule ukali wa kitunguu, alafu utachukua tango. Tango utakwangulia iko kikwaruzio ambacho kina kama vimenomeno juu. Umeona inatoka tango lako linakuwa linatoka na wembamba, alafu kama kamba kamba. Utakwangua hivyo, utaendelea kukwangua mpaka tango lako likaribie kuisha, lakini lisiishe. Tutatumia tu mbele ya safari. So utaendelea kukwangua hivyo hivyo mpaka tango lako karibia kuisha. Basi nilikwambia tutatumia mbele ya safari. Mbele ya safari ambapo ndo tutakatakata design kama hiyo katikati. Kata liwe kama mduara, lapendeza ukikata hivyo pia. So utacheketa hivyo, utakoroga hivyo vizuri, muone kama ilivyokuwa tango lako linakuwa la urembo urembo. Utachukua sasa nyanya yako ambayo tumia nyanya mbili, utazikatakata design kama hiyo, ambayo nyanya zangu bado zilikuwa kuna kaubichi ubichi, mbichi mbichi kiasi, lakini sio sana. Na kama utapata nyanya mbichi ni vizuri pia utumie. So utachukua tena pilipili hoho, nimetumia nusu pilipili hoho. Utaendelea kukatakata size ndogo ndogo. Pia viungo vyote utapata kwenye description box, nimeandika viungo vyote. So utamalizia tena hoho yako ambayo nilimwambia nimekata hoho nusu, then utaendelea kukata hivyo hoho yako viwe vyembamba, alafu ndogo ndogo tu. Unaweza ukakata ndefu pia, lakini ziwe nyembamba. Utachukua tena karoti yako, utakwangua pale ambapo ulipokwangulia tango lako, pale pale ulipokwangulia utakwangulia tena karoti hivyo hivyo. Then ukishamaliza hivyo utaweka chumvi kiasi chako, alafu utaweka na vinegar, hiyo ni siki. Utaweka vifuniko vya vinegar viwili, unaweza ukaweka vitatu, inategemeana upendavyo. So utachanganya vizuri kama unavyoona, na kachumbari yetu iko tayari. Unaweza ukalia chipsi, chochote vile unachopenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na share na wengine wapate kufaidika. Ni follow Instagram George Brayan, Facebook na George Brayan. Asante sana.